الحمد لله، الحمد لله السميع البصير العليم القدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ذوي الفضل الكبير. أما بعد، فاتقوا الله حق تقواه، واعلموا أن الإسلام أكرم المرأة فشرع لها من الحقوق العادلة ما لم يشرع في أمة من الأمم ولا في عصر من العصور. فالإسلام أكرم المرأة فجعلها شقيقة الرجل، وجعل حقوقها في الأصل مثل حقوق الرجل. قال الله تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. أكرم الإسلام المرأة إكراما عظيما إذا كانت أمة، فجعلها أحق من الأب بالإكرام. قال رجل: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. رواه الترمذي، رواه البخاري ومسلم. وقال عليه الصلاة والسلام: لمن ترك أمه وأراد العزوة: ويحك، إلزم رجلها فثم الجنة. متفق عليه. أكرم الإسلام المرأة فجعل في بيته في تربية البنات أجرا عظيما. قال صلى الله عليه وسلم: من عال جاريتين حتى تبلغا جاء يوم القيامة أنا وهو كهاتين، وضم صبيعيه. رواه الترمذي وهو حديث صحيح وأصله في مسلم. أكرم الإسلام المرأة فجعل لها حرية اختيار زوجها دون إكراه أو إجبار. قال صلى الله عليه وسلم: تنكح الأيام حتى تستأمر، ولا تنكح البكر حتى تستأذن. رواه البخاري ومسلم. أكرم الإسلام المرأة فأوجب لها المهر على الرجل إذا أراد الزواج بها. قال الله تعالى: وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula na kumtakia rehma na amani zimwendee kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo tukiwa ndani ya siku adhimu, siku ya Yaumul Jumaa, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametunadi kwamba enyi mliamini, inapoadhinia kwa ajili ya swala ya Ijumaa, nendeni haraka kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, e Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina tumekuja kwa nyumba yako kwa kuitikia mwito ambao kwamba umetuitia ya Rabbul Alamin, na yale ambayo kwamba uliyofanya, tumekuja hapa katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu dhuyufu Rahman, sisi ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mgeni anapokuja katika nyumba umpatia takrima, unamkirimu kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyotupatia ikram ya kutugufiria madhambi yetu na kutusamea makosa yetu. Ndugu Islam, leo maudhui ya hotuba yetu tutazungumzia nafasi ya mama, nafasi ya wamama ndani ya Uislamu. Vipi Uislamu umechukua taadhima na kuwatukuza mama zetu ambao kabla ya Uislamu wamama walikuwa ni vyombo vya kuchezewa, walikuwa ni wanaweza kurithiwa kama mali nyingine, walikuwa wanauawa bila kuwa na sababu za kisheria. Lakini lamma jaa Nabii sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupatia uhuru, mama wa Kiislamu akawa amepata huriyatu ta'bir, akapata uhuru wa kujieleza katika ulimwengu wa Kiislamu. Lakini leo ulimwengu wa kimagharibi bado wapiga kelele, bado wa kampeni, bado wazungumza mengi kwamba Uislamu umekuja kumkandamiza mama, lakini Uislamu ndio ambao kwamba dini imekuja kumpatia izza na utukufu Mama zetu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumepita kwao kuja hapa duniani. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ama tunaambiwa katika sira, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama za ujahilia, Waarabu walikuwa wakiwachinja na wakiwazika watoto wao wa kike wakiwa hai. Kana yadfinuna banatuhunna haya, wakiwa wanazika watoto wao wa kike wakiwa hai katika zama za ujahilia. Lakini alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa kike mama akawa amepata sharafu yake na heshima yake ambayo Uislamu umekuja kumtukuza. Kumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia bi ayyi dhanbin kutilat wa idha al-maw'udat su'ilat bi ayyi dhanbin kutilat. Kumbuka aya hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotukumbusha ilivyokuwa katika zama za kijahilia, wamama walikuwa hawachukuliwi kama chombo cha muhimu, basi walikuwa wanauawa. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweza kuuliza mtoto aliyeuawa, bi ayyi dhanbin kutilat, uliuawa kwa dhambi gani? Mzazi angemchukua mtoto anaingia naye porini, anafukua shimo, basi kisha anamtupa ndani, khashyatul ar wal aib, anasema kwamba nimejiepusha na aibu. Lakini Uislamu ulivyokuja basi ukatupa sharafu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, wamama dada zetu wako na haki sawa na haki ambayo kwamba tulizonazo sisi wa baba. Uislamu umekuja kubalance, gender balance ambao ulimwengu wa sasa unapigania debe, haupatikani ila katika Uislamu. Uislamu umekuja na gender balance ambayo inatoka rabania, ambayo inatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa katiba ya mtu wala si kwa maoni ya mtu, basi tanzilu min rabbil alamin, uamuzi ambao kwamba umetoka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anakuja moja katika sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza ya Rasulullah, ni nani katika wazazi wangu ama katika jamaa zangu ambao kwamba ana haki sana mie kumhudumia? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mama, akamwambia mamako, kisha akamwambia thumma man, kisha akauliza ni nani ambao kwamba anapatia daraja ya mama, akamwambia kisha mamako, kisha mamako, kisha mamako, mara tatu, mara nne ndiye akampa baba, kwa sababu mama ana daraja kubwa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu alimpatia. Vile vile pia anakuja sahaba moja kwa Bwana Rasuli sallallahu alaihi wasallam, anamuomba idhini, ya Rasulullah, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, nipe ruksa niende niingie katika vita, niende katika jihad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia waihak waihaka ilzam, akamwambia wewe jilazimishe kukaa na mzazi wako, hasa mama, basi huyo utapata jana yako. Kwa hivyo angalia sharafu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapatia hama mama zetu ambao ulimwengu wa sasa waona kwamba mama akitembea uchi, akitembea kifua wazi, akitembea mapaja wazi, akitembea yani hana amevaa nusu uchi, anaona kwamba hao ndio watu walioendelea. Wanaona kwamba yuko katika personal expression, yani mwenyewe anaweza kujieleza, wanaona hivyo. Lakini ulimwengu wa Kiislamu ama Qur'an na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimpatia sharafu kubwa sana na ajiri kubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kuhusiana na madada zetu ama kuhusiana na watoto wasichana? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man ala jariyataini hatta tablugha, yoyote ambao kwamba atakayeelea mabinti wawili kisha wakabaleghe mpaka akawapokeza kwa ume zao wakiwa wamefika umri wa kuoleka, basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba mimi na huyo mzazi basi tutakuwa hivi katika janna. Akashikamana vidole vyake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia sharafu ambayo kwamba Mtume Rasul sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwapatia madada zetu na mama zetu. Mtoto wa kike ama mama ana haki alivyokuwa na haki mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume na mtoto wa kike wote wako sawa katika elimu. Hapo katika zama za nyuma watu walikuwa wanaona kwamba mtoto msichana hafai kusomeshwa wala hafai kupata any kind of skills, yeye anafaa kukaa jikoni tu, Kweli zama hizo zimeisha, wala si mafunzo ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mfano mzuri ni mama yetu Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Sote tufahamu kwamba yeye alikuwa ni mfanyabiashara. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata nubuwa, alipopata utume, hakumkataza kwamba usifanye biashara. Mama mtoto wa Kiislamu akienda shuleni akasoma na hakweli akasoma sana, basi yeye ni jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba al-ummu madrasa, mama ni shule. Ikiwa utamuelimisha mama utakuwa umeelimisha jamii. Ikiwa utakuwa umeelimisha mama utakuwa umeelimisha jamii, kwa sababu mama muda mwingi ndiye ambaye kwamba anakaa na watoto. Sisi baba wakati mchache ambao kama tunakaa na wana wetu, lakini lau kama mama huyu atapewa tarbia akawa na maelezi ya Kiislamu, basi wewe baba utakuja kuenjoy malezi ambayo kwamba atakuwa mtoto wako amepata kuhusiana na mama yako wa kwanza na mzazi wako wa kwanza au mwalimu wako wa kwanza ambaye atakuwa ni mama ambaye daraja kubwa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Akrama al-Islam mar'a wajaba laha al-mahra. Vile vile pia mama ambaye amepewa wajibu kwa yule ambaye kwamba anataka kuoa, basi ampatie mama mahari, wala bighairi ijbar, bila kumlazimisha kwamba upokee mahari fulani. Je, ana uhuru wa kujieleza kwamba mimi naoleka kwa mahari kadhaa ambaye ndio sadaka yake, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa atuhunna sadaqatihinna nihla, wapeeni wanawake mahari zao ambao ni zawadi yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu ndiye ambaye kwamba amewafaridhisha. Akrama al-Islam al-mar'a harrama 'adha wa mana awliyaaha min saddiha min az-zawaj wal-kaf. Qala Allah Ta'ala fala ta'dhuruhunna an yantakihna azwajahunna. Kwa hivyo alazimishwa, anakatazwa sheria Allah Subhanahu wa Ta'ala, msiwalazimishe. Ala vile vile pia kuna kitu kinaitwa kufu. Mwambia kwamba mimi sisi hatuwezi kuoleka na kufa ambao kwamba tuifahamu. Ikiwa msichana ama binti amependa mume amekuja kumpoza na akapenda, wataambia familia inakaa, nakwambia huyo sio kufu yetu, yani si daraja yetu, huyo sio yani hafiki, yeye hatoshi katika hii nyumba. Na binti amekubali ama mume amekuja kumpoza amekubali, lakini mzazi anasema kwamba huyo sio kufu yetu, wala sisi hatuoleki na familia kadhaa. Uislamu hizo ni katika miongoni mwa mambo ya kijahilia ambayo kwamba bado yanaendelea. Binti amekuja kuposwa, basi baadaye anasema kwamba ngoja kwanza tuangalie nyota, tuangalie nyota yake na yako yaendana ama haiendani. Wallahi hizo ni katika aljahilia fi hadhi alqarn, ni jahilia ambayo kwamba iko katika karne hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba idha khataba ilaykum man tardawna dina wa khuluquhu fazawijuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yeyote ambaye kwamba atakuja kuposa ambaye mnaridhia tabia zake, mna tabia mwaridhia dini yake, mwaridhia tabia zake, fazawijuhu, basi muozeni, wacheni kuangalia mambo ya kufu na kadhalika. Basi hiyo ni katika mambo ya kijahilia ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopiga vita. Ala vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hamtafanya hivyo basi itakuwa ni fitna, itakuwa ni mtihani ambao kwamba itakuja kutokezea. Wakati hivyo kwamba huu si kufu yetu, wao watapita huko pa kupita, upate yuko mimba. Je, utamweleza nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akrama al-Islam al-mar'a fahadda laha haddan wadhiha min al-mirath. Angalia Uislamu ulivyomtukuza mtoto wa kike ama mama, umemwekea mirathi, urithi ambao kwamba tuko nao, mali ambayo kwamba tulionazo, ziwe chache ziwe nyingi, basi vile vile pia tujue kwamba mtoto wa kike pia ana fungu lake. Si katiba ya nchi, bali ni katiba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu. Hata sheria nchi pia asema hivi, lakini sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mukaddam ndiyo ambayo kwamba imetangulia karne ya 7, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya muidhinisha mtoto wa kike kupata mali. Lakini tuko wapi? Watuhibbuna almala hubban jamma, Wanadamu wapenda mali sana, wala hawajui kwamba fungu hili ni fungu la mtoto wa kike. Wanaona mtoto wa kike atapata mali kwa mumewe, mtoto wa kike hana thamani, mama hana thamani. Ikifika wakati labda waachane, huyu mtoto wa kike ama huyu mama anayumba, kwao hawamtaki na kwake hawamtaki, kule alioleka ameachika na kwa nyumbani hana makazi. Ndio sababu nyingi ambazo kwamba zinasababisha watoto wa dada zetu, mama zetu wanaanza kuingia katika ufuska, kwa sababu wamenyimwa katika haki yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, lirijali nasibu mimma taraka alwalidan wal aqrabun wal nisaa nasibu mimma taraka alwalidan wal aqrabu mimma qalla minhu au kathur nasiban mafrudha. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia mwanaume ana fungu lake, ana fraction yake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, na vile vile pia mtoto wa kike vile vile pia ana fungu lake ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalalu amempa. Kwa hivyo mtoto wa kike ana haki ya kurithi, na urithi umetajwa ndani ya suratu Nisa. Mambo mengine Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuachia, lakini ilipofika katika mirathi Allah Subhanahu wa Ta'ala akabainisha. Kwa hivyo yeye akawa ameturithisha ndani ya Qur'an kila fungu la yule ambaye kwamba amebakia katika wale ambao kwamba ni waratha wa familia, basi wote Qur'an ishafahamisha na imeeleza, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Wahadhara min al-khilaf huquq al-waratha, faqala subhanahu wa ta'ala tilka hududullah, tilka hududullah wa man yata'adda hududallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo kwamba amezungumzia katika mirathi, mwisho wa aya zile Allah Subhanahu wa Ta'ala akafunga tilka hududullah, hizo ni mpaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tilka hududullah, hizo ni mpaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mirathi ni katika hududullah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema kwamba wa man yutillah wa rasulahu yudkhil jannatin tajri, na yeyote ambaye kwamba atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtumewe, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia janna ambayo kwamba inapita chini yake mito na atakuwa milele, wa dhalika alfawzul adhim, na huko ndiko kufaulu kukubwa, ndugu zangu Waislamu. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, yeyote ambaye kwamba atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyima mtoto wa kike mirathi, akamnyima haki yake ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ndani ya Qur'an na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea, basi ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza katika nara khalidan fiha wala hum adhabu muhin, basi Mwenyezi Mungu atamuingiza ndani ya moto na atakuwa ndani ya adhabu kubwa. Akrama Islam mara fa amara azwaji bi muasharati nisaihim bi husni muamala. Vile vile pia Uislamu umetukuza mtoto wa kike na mama kwamba wanapokuwa ndani ya marriage, wanapokuwa ndani ya ndoa, basi wanaume sisi wa baba tuamiliane nao kwa uzuri, tuchukue kama binadamu. Kuna baadhi wanaume wanachukua wake zao kama watumwa, wanakuwa ndani ya nyumba kama slave. Yaani kuna baadhi wa baba ambao kwamba wanakaa ndani ya nyumba tu, hawafanyi kazi, watuma wake zao kufanya kazi wawaletee riziki, ambao si haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kwa hilo. Kwa hivyo mtoto wa kike ama mama ndani ya nyumba yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamtukuza mno, kampa daraja yake ambayo kwamba lazima tuifate, tufate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anatuambia ndani ya Qur'an, waashiruhunna bilma'ruf, na kaeni ama ishini na wamama ama wake zenu katika maaruf, katika wema, ule wema ambao kwamba wataka wewe kufanyiwa, vile vile pia waifu wako ana haki kumfanyia. Si baadhi ya watu waambia hawa wanawake si watu hawaaminiki, wakae kando, hauna la kupewa, wao waja kwa sahani tu, hamna lolote ambalo kwamba walipokea. Wallahi hiyo ni dhulma. Wattaqu dhulma fa inna dhulma dhulumati yawm alqiyama, ogopeni dhulma kwa sababu dhulma ni giza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu siku ya Kiyama. Vile vile pia Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni role model. Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika amekuwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam ni ruwaza njema.
Ni role model, ni kiigizo chema. Vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwatetea wakina mama? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wada alisema, wastausu bin nisai khaira, basi wahusieni wanawake wema, kaeni na ishini na wakina mama katika wema. Fa innahunna khuliqna min dha, hakika hawa mama wameumbwa katika ubavu ambao kwamba uliopinda, ikiwa utang'ang'ana kuunyosha basi mwisho utamwacha. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtetezi mkuu ambao kwamba aliweza kutetea mama katika jamii ya Kiislamu. Yeye mwenyewe anasema kwamba khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume sasa anasema kwamba hakika mbora wenu ni mbora wenu katika familia yake na mimi ni mbora katika familia yangu. Unaweza kumpata baba ni mzuri sana katika nje, yani ni mtu ni mcheshi, akiwa nje ana smiling face, lakini akiingia ndani ya nyumba ana stone face, yani mkali mno, yani kila kitu akiongea ni kucommand, yani mke anaona afadhali huyu bwana angekaa kule nje tungepata amani. Yani akiingia ndani ya nyumba mke akatetemeka, watoto waingia ndani ya mfunguni. Wallahi ladhim, si mafunzo ya Bwana Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawafurahii kuja kwako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ametuambia kwamba yeye ndio mbora watu, ni yule ambaye kwamba ni mbora katika nyumba. Lakini mtu unampata kwamba ni mzuri, anapendezwa, anaongea kule nje, anasikizwa na wengi, lakini akiingia ndani ya nyumba basi inakuwa ni tishio. Yaani kila mtu anaingia anaona kama stranger, haoni kwamba ni baba ama babu wa boma ama babu wa nyumba ameingia, tuwafurahia. Ndugu Waislamu, lazima hiyo ni katika haki ambayo kwamba wengi katika wazazi, wengi katika baba twakosea katika jambo hili, kuwa na ukali kila wakati, hauwezi kumsikiza mwanamke, hana sauti, hawezi kuongea. Mwanamke akijieleza, mwambie waongea nini, nyumba ni yangu, nyamaza. Basi ananyamaza, na kuna jambo la muhimu ambalo kwamba labda alitaka kuaddress. Ndugu Waislamu, Uislamu haujatufunza kama hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwamba yunfiku dhu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Yunfiku dhu sa'ati min sa'ati, mtu atoe kiwango ambacho kwamba anachowezewa, fungu lako ambapo kwamba baba toa kiwango ambacho kwamba anachowezewa. Mama akiwa na uwezo anaweza kusapoti familia, Uislamu haujakataza. Mama labda ana kazi, baba hana kazi, anaweza kutoa, lakini si lazima atoe. Anatoa kwa khiari yake, kwa sababu jukumu ambalo kwamba la infaq kwa familia ni la baba, ni majukumu ambayo kwamba tumebebeshwa sisi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mambo kutoa infaq katika familia ni ikhtiyari, laisa ijbaria, ni jambo la kwamba anajitolea, ana volunteer, lakini si lazima kwamba lazima take care of the family. Ndugu Islam, akram Islam almara hina awsa nabii sallallahu alayhi wasallam mashhuda qala istawsu bin nisa khaira. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lahdha zake za mwisho ambao kwamba akiondoka katika ulimwengu huu aliweza kuwatetea wamama, akijua kwamba wamama watakuja kudhulumiwa ama kunyimwa haki zao ambao za kimsingi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza vile vile pia mama na haki yake na kumsingizia ni dhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura An-Nur, walladhina yarmuna al-muhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbal lahum shahadat abada wa ulaika humul fasiqun. Ndugu Waislamu, Uislamu umekataza tuhuma, kumsingizia mtu huna evidence, huna ushahidi. Wamuona mke wako ama nani labda akatokea, mwambia huyu watembea na mke wangu ama mke wangu watembea na fulani, wallahi ni dhulma ambayo kwamba utakuwa umemfanyia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hakika wale ambao kwamba wanawasingizia wamama au wadada ambao kwamba ni wema, hawajui machafu, wakawa wanasingiziwa kwamba wamefanya kadha wa kadha, kama ilivyofanyia katika hadithul ifk, ile kisa cha uongo ambao kwamba cha Abdullah ibn Ubay ibn Salul alivyoeleza kwamba mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya zina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha mwanzo wa sura Nur, Ili kumpatia baraa, yani kumweka mbali na uchafu ambao kwamba alimsingizia, si kwake tu, bali mpaka leo kuna baadhi katika baba na mama wanaishi ndani ya nyumba lakini hawaaminiani. Mtu anamwambia wewe sikuamini wewe, naona mavazi ambayo kwamba wayavaa kama wavalie waume wa nje, sikuamini kabisa, sikutrust. Basi akawa anamtia tuhuma ndani ya moyo wake, na hilo ni dhambi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kama hutoleta mashahidi wanne kwa ile ambayo kwamba unalosema, basi utaweza kupigwa bakora bakora 80 kwa ajili ya uongo. Kwa hivyo mama amepewa heshima yake, lazima anapopewa heshima yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tuheshimu. Ndugu Waislamu, tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuwape malezi mazuri watoto wetu wa kike. Sisi leo ndugu zangu Waislamu, sisi wenyewe twakosea. Mie kama mzazi, nyie kama wazazi twakosea. Makosa yetu ni nini? Mtoto wa kike hasomi dini. Mtu anakwambia ustadhi, mtoto wa kike hana dini kwa sababu hajui ataoleka wapi. Mtu anaongea jambo mbaya sana, anaongea kwa mtoto wa kike wacha awe hivyo, hatujui ataenda kwa nani. Wallahi adhim, kama umu umefika kiwango hicho, ndio ambao kwamba inafika watoto wetu wanaenda kwa manaswara, hawachagui kwa sababu ashaambiwa kwamba mtoto wa kike hana dini, dini iko katika mtoto wa kiume. Wallahi adhim, ni dhambi kubwa sana. Kwa hivyo malezi ambayo tunaongea, Qur'an ambayo kwamba ilivyosimulia, lazima watoto wa kike wapewe first priority katika mambo ya education, hasa mambo ya religious, ndio atakuwa tabia mzuri. Waonaje mtoto wa kike ambaye anapita mbele yako yuko nusu uchi, lakini mzazi hushtuki? Waona kwamba hiyo ni tatawur, unaona kwamba hiyo ndio maendeleo, hiyo ni self expression. Wacha mtoto ajieleze, wacha kufungia mtoto ndani ya nyumba. Hivyo hivyo anaenda hivyo hivyo mpaka mwisho anaritaji. Kwa hivyo masuhulia, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mtu ni mchunga na sote tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto mdogo, mtoto wako hujamzoesha hijab, anafika high school ndio unamwambia mwanangu vaa vizuri, atavaa vipi? Hajazoea, atavaa hivi hivi tu kidogo tu anaiachilia kwa sababu hana mazoea. Ndugu Waislamu, tuelimishe watoto wetu, hasa watoto wa kike, malezi ya Kiislamu, na wajue kwamba Qur'an inasema nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini. Uislamu umekuja kumpatia mtoto wa kike uhuru wake, wala si puppets kama unavyoona ulimwengu wa kimagharibi. Wachukua kila tangazo la biashara utaona picha ya mwanamke, kila aina ya biashara. Nyinyi angalieni tu, na nyinyi ni mashahidi, sote ni mashahidi. Tunaona kila advertisement utaona aliyewekwa mbele ni mama, tena yuko uchi. Kwa sababu nini? Wanasema hiyo ni self. Basi wacha je, anajieleza, ametoka ndani ya utumwa wa Uislamu. Ndugu Waislamu, tunakumbuka hapo nyuma ambao kwamba wamesoma novel za nyuma, kulikuwa na scripture moja ambayo kwamba ilikuwa inasema The Letter to My Sister. Kuna kitabu kwamba ilikuwa inasoma katika high school. Huyo msichana alieleza mambo mengi. Hiyo kitabu ilisoma karibu miaka 4. Wallahi iliacha taathiri kubwa sana katika ulimwengu wa Kiislamu, haswa katika nchi yetu. Vile yule dada aliuponda Uislamu, kuona kwamba Uislamu umemrudisha mtoto wa kike katika zama za nyuma. Ndugu Waislamu, hiyo ni vita ambavyo kwamba vinaendelea, na mimi na wewe lazima tupeane msingi madhubuti, na tuambiwa mama, nyinyi mna haki ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ndani ya Qur'an. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ana bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum wa astaghfiruhu min kulli dhanbin wa atubu ilayhi innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafara, wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi muhkam tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة الكرام سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وعلى جميع الصحابة أجمعين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز Islam والمسلمين، اللهم أعز Islam والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال النساء المسلمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت ولي ومولاها. اللهم يا من لا يحتاج إلى البيان والتفسير، إن حاجتنا إليك كثير وأنت أعلم وبصير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، ووفقنا بالتقوى والاستقامة، وعدنا مجيب لندامة، إنك السميع رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم واشكروه على ما يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.